Tukio hilo limetokea kwenye eneo la njia panda ya barabara kuu ya kuingia mjini Njombe na njia panda ya barabara kutoka Njombe kwenda wilayani Makete, kama mashuhuda wa tukio hilo wanavyoeleza.
Tukio hili linasikitisha kiukweli kama jamii, kuonesha hivi picha inaonyesha sio nzuri, lakini tunasubiri tu vyombo vya usalama kwa sababu wao ndio watakuwa na taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili. Sisi wananchi tumefika tu, tumeona wakiwa wanaendelea kwenye harakati za uokoaji. Yeah.
Nimeona mkusanyiko wa watu na mimi ndo nikaungana nao nione kuna tukio gani limetokea.
Nimesikia kuna tukio kwamba kuna mtu amekufa maji huko bondeni. Nimesikia taarifa hizo kwa rafiki zangu hapa, ila sijashuhudia.
Akizungumza mara baada ya askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Njombe wakishirikiana na wananchi kufanikiwa kutoa mwili wa mtu huyo, kaimu mkuu wa kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji Inspekta Loti Madauda amesema.
Mazingira ya eneo ni sehemu ya maporomoko ya maji ambapo pia alinaswa chini ya mawe. Kwa tumkuta akiwa amenasa na nguo ikiwa imejinasua kwenye nini? Kwenye mti chini ya mawe. Kwa inaonekana kama alikwama, ni mtu aliyekuwa ametoka kwenye mto mwingine kuja mto mwingine. Kwa hatujui chanzo chake katokea wapi, kafanyia wapi, ila sisi tumekuja kumkuta ndani ya maji. Kama jeshi la zimamoto na uokoaji, hasa kipindi hiki cha mvua na cha masika, tunatoa wito wetu tunaotoa ni kutocheza ndani ya mito midogo midogo au watu kuwa makini na maji yanayotiririka pembeni ya mto. Maana unaweza ukapita pembeni pia ukadumbukia. Lakini hivyo pia tunawaasa wananchi kutumia namba ya dharura ya 114 katika kipindi hiki hasa cha matukio yanapotokea ya moto. Tahadhari ambayo tunawapa wananchi ni kutocheza ndani ya mto. Maana kuna kipindi huwa wanafika wanacheza, wanapiga picha humo. Kuwa makini na huo mto, kutocheza. Maana unafika hatua kucheza huko hata sasa unashindwa kupata taarifa chanzo ni nini cha mto. Labda alikuwa katika maandalizi yake ya kupiga picha, ya kutembelea mto kama utalii.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa moja.